Tabora, karibu Toronto.
Kama unavyofahamu, sisi wakulima kwenye vyama vyetu vya msingi tumekuwa na matatizo mengi sana, lakini tatizo kuu imekuwa ni namna ya kufinance, namna ya kupata fedha. Na kama unavyofahamu, mazao mengi ni ya msimu, kwa hiyo yanapata kipato mara moja kwa mwaka. Season ya mapato sio season ya shida, kwa hiyo vimekuwa vikipishana. Kwa hiyo kulitakiwa msaada katikati wa kubridge ile need ya kuwa na msaada. Kwa mfano akiuguliwa, shule, ada na nini, haviendani na wakati wa mauzo.
Hatimaye ndoto ya muda mrefu ya vyama vya ushirika wa mazao AMCOS kuwa na SACCOS ndani yake imeanza kutimia baada ya taasisi ya Wakandi ya nchini Norway kusaini mkataba na huduma za kifedha na vyama vitano vya ushirika wa kilimo cha tumbaku mkoani Tabora. Hafla iliyoshuhudiwa na mrajisi wa vyama vya ushirika nchini Tanzania, Dr. Benson Otieno Ndiege.
Hii program ni muhimu sana. Hawa wakulima ambao wako kwenye vyama vya ushirika, wametengeneza vyama vya ushirika, mara nyingi wanapata fedha au malipo yao labda mara moja au mara mbili kwa mwaka, mara nyingi sana mara moja. Kwa mfano tukisema tumbaku, wakulima wengi au wanachama wengi wa vyama vya ushirika wanashindwa kutunza au kutengeneza akiba yao ya muda ujao. Baada ya kufanyika utafiti, ikaonekana kwamba kuna haja ya wanaushirika kupitia vyama vyao kuwa na vyama vya akiba na mikopo au SACCO. Hizi zitawasaidia kwanza, akilipwa fedha anaweza kaacha benki, anaweza kaishusha kwenye SACCOS yake. Hiyo ni moja. Kwa hiyo inamsaidia kutunza. Kwa hiyo atatoa kile tu ambacho anahitaji kutumia. La pili ni kwamba akiwa na SACCOS, haya matumizi madogo madogo hana sababu ya kwenda kukopa kwa mtu binafsi. Anaenda kwenye SACCOS yake, anaweka, anaomba mkopo, anapewa, siku akivuna analipa kwa riba ndogo kabisa.
Miongoni mwa vyama vilivyopata bahati ya kusaini mkataba huu kuanza huduma za kuweka na kukopa ni pamoja na Juhudi, Kazi Iendelee, Suluhu, Milambo Union pamoja na Wetco.
Today is a big day. Today we take a next step towards making AMCOS into SACCOS. This is going to help all of you to move towards financial inclusion and eventually getting better access to financing of your farming. It's not where it is should be today, but thanks to people like Dr. Benson and Faris from TFC, we got the support to make it happen. Even more, earlier this year, Wakandi and TCDC, we signed an agreement to work together. And we also have an agreement with TFC to work together. And the agreement we signed, of course, with Dr. Benson present in Dar es Salaam, was at the residency of the Norwegian ambassador to Tanzania. But this was just an action in a bigger purpose. About a year ago, the president, Mama Samia, visited my home country, Norway. So this is aligned all the way from the president and down. And I'm very grateful to TFC and TCDC to endorse this initiative. Wakandi, we are a Norwegian company. We started in Norway. I'm a Norwegian, although I lived for many years in East Africa. What do we do in Wakandi? We want to be a key contributor to help digitizing the cooperative movement and the agriculture sector in Tanzania. How? We have created a system, a platform which can be implemented to help farmers, to help AMCOS, and to help unions to get better and faster access to affordable credit. That is the main value at the end of what we're trying to do. We are very serious about this. We have been in Tanzania for 5, 6 years. We are not new, and we are now looking to set up ofisi in Tabora. So without further ado, I will just thank you again for coming here, and I will leave the word to Dr. Benson from TCDC. Asante sana.
Serikali ya Tanzania imeendelea kutengeneza mazingira mazuri kwa vyama vya ushirika na matarajio ni kwamba kupitia mifumo hii ya kidigitali, ushirika kwa sasa utapendwa na wengi na kuwa mkombozi kwa wanachama wake.
Kuna mengi ya kuongea toka enzi za uhuru tulivyopata na ushirika ulivyochukuliwa kitu cha umaskini na vitu kama hivyo, lakini tumeona mabadiliko makubwa sana, hasa kwa watu ambao tumepata taarifa nyingi za nchi za mashariki zilizofanya mambo makubwa sana, Sweden, Norway, Denmark. Ushirika huu huu uliwatoa katika umaskini mkubwa, na sasa tunaona hapa kwetu serikali nafikiri imechukua hatua, imeingiza professionalism katika swala hili. Kwa hiyo sasa tunatumia utaalamu na sasa tunaanza kuona mabadiliko makubwa sana. Sasa hivi ushirika ni kitu kitakachoheshimika na nafikiri kinaenda kuwa kitu kikubwa sana katika swala la uchumi wa nchi na kwa mtu mmoja mmoja.
Katika hafla hii, taasisi ya Wakandi imetoa kompyuta mpakato mbili kwa ofisi ya mrajisi msaidizi mkoa wa Tabora kwa lengo la kurahisisha ufuatiliaji wa mfumo kwa vyama hivi vilivyosaini mkataba siku hii ya leo.
Kubwa tulichoshuhudia leo hii, vyama vinne vimeshatengeneza SACCOS kutoka kwenye AMCOS, na tumeshuhudia vyama hivyo vinne vikisaini mkataba na Wakandi wa kuidhinisha kwamba wako tayari kutumia mfumo wa Wakandi na wapo tayari kupata huduma ya Wakandi. Lakini vile vile tumeshuhudia mrajisi wa vyama vya ushirika Tanzania Dr. Benson Ndiege pamoja na mkurugenzi wa Wakandi ambaye ni Mr. Taria Width ambaye pia ni Chief Operations Officer. Tumeshuhudia pia Dr. Benson Ndiege pamoja na Mr. Taria Width wakikabidhi laptop kwenye ofisi ya mrajisi msaidizi wa mkoa wa Tabora kama sehemu ya kumpongeza kwa jitihada kubwa alizoweza kuzifanya kuhakikisha mkoa wa Tabora unatengeneza SACCOS za kutosha kutoka kwenye vyama vikuu ambavyo ni unions na AMCOS. Mkulima leo anaweza akawa ameajiri watu shambani, yeye yuko nyumbani, ana kompyuta, ana simu, anaagiza pembejeo, anakopa labda pembejeo, anakopa mbolea, analipa. Kwa hiyo bila yeye kwenda kupata ile adha ya kwenda kwenye benki na kupanga foleni na kusema naomba mkopo na kukataliwa. Leo hii mkulima aweze kupata mabavu ya kusema hapana, nimelima kwa bidii sana, nimehifadhi mazao yangu kwa bidii, nimeyatunza, hayana wadudu, kwa hiyo nastahili kuuza kwa bei ile ambayo naona inanilipa. Na kufikia hiyo, nadhani njia rahisi ni kutengeneza vyama vikubwa kama yani vya akiba na mikopo, SACCOS kubwa kutokana na hizi union na AMCOS kuliko zile ndogo ndogo.
Farezi Muganda kutoka shirikisho la vyama vya ushirika nchini TFC anaamini kuwa kuanza kutumika kwa mfumo huu kutafungua milango kwa wadau wengine kuwekeza zaidi katika mnyororo wa thamani kwa mazao mbalimbali hapa nchini.
Wakandi waliposign ule mkataba au memorandum of understanding mwezi wa 3 mwaka huu, tuliona kabisa ya kwamba kuna kitu ambacho wanaushirika wataweza kunufaika kutoka kwao. Ukiangalia kitu kikubwa sana ambacho kimekuwa kikitupa shida katika kuwasaidia wakulima ni access to finance, jinsi gani wataweza kupata fedha kwa urahisi na kuweza kuendesha shughuli zao za kiuchumi bila kupata matatizo. Na Wakandi ni mdau ambaye ameonyesha kwamba ana uwezo na ana mifumo ambayo inaweza kulisaidia hilo. Kwa hiyo tunachoweza kusema kutoka TFC ni kitu kimoja. Tuko pamoja nanyi kuhakikisha ya kwamba ushirika wetu unaleta tija katika maendeleo yetu ya kila siku, na tutafanya kila liwezekanalo kwa kushirikiana na ofisi ya mrajisi kuhakikisha ya kwamba pale ambapo tunaona kuna nafasi au opportunity ambayo itatupatia wadau wa ndani na wa nje wanaoweza kuleta mabadiliko kwa wakulima wetu, hilo tutalifanya kwa nguvu zetu zote. Lengo la TCDC na lengo la TFC ni kuona tunakuwa na ushirika imara na ambao umejengwa katika mifumo ambayo itakuwa ni sustainable, haitayumba hata kama viongozi waliopo leo hii hawatakuwepo.
Katika kuongeza ufanisi na tija ndani ya mpango huu wa AMCOS kuwa na SACCOS ndani yake, Dr. Benson Ndiege anatoa ushauri kwa viongozi na wanachama wa AMCOS kujadiliana kwa pamoja na kufikia mwafaka kwa maslahi mapana ya washirika wote.
Tumejadiliana, lakini pia tukachukua experience maeneo mengine ambayo tayari wameshachukua huu mfumo, wanaendelea nao na wanafanya vizuri, kwamba ukienda kwa mfano Kagera kuna vyama viwili vikuu, KCU na KDCU. Kwa hiyo wale tulikubaliana, wao wameunda, kila chama kimeunda SACCOS moja kubwa, alafu vyama vya msingi vimekuwa ni matawi ya ile SACCOS. KCU walikuwa na milioni zaidi ya 900, wakakubaliana kwenye mkutano wao kwamba hizi ndo zinakuwa mtaji wa SACCOS. KDCU walikuwa na chama chao cha akiba na mikopo, yani SACCOS, ambayo ilikuwa kwenye level ya chama kikuu, ilikuwa inahudumia management. Walipopata huu mpango, wakaita wenzao wote, wakakaa, wakakubaliana kwamba kwa nini tusitengeneze chama kimoja kikubwa ambacho kitakuwa na ufanisi zaidi. Sasa hizi zote ni modo. Hii ya kwenu inaweza kuwa ni modo, wale wakawa ni modo na watu wengine. Of course ukienda Runali wao wana modo nyingine. Wana chama cha akiba na mikopo kikaingia makubaliano na union. Tunataka tuwe na vyama vya akiba na mikopo vikubwa. Ni rahisi sana kusimamia union, kwa maana ya kwamba tunaweza tukakubaliana, kwani kama tunataka SACCOS yetu ikue, kwa nini tusiweke tu utaratibu kwamba kwenye wakati wa masoko kama haya tuweke tu kanani kadogo ambako kanaingia kama saving ya mkulima. Kwenye kila nani pale tutakuwa tunaweka $0.5 inaingia, ni saving ya kwake. Kwa hiyo masoko yakiisha, tunatoa taarifa kwamba wewe umeweka milioni 5, wewe umeweka 200,000, wewe umeweka ngapi. Lakini tutakuta ile SACCOS ina, wewe unaweza kukuta ina mtaji hata bilioni 2 kwa mwaka huu mmoja. Kwa hiyo muda wowote unaweza kupata huduma na utakuwa unaenda ki standard kabisa, ni katika hali ya juu. Kwa hiyo mimi nikasema pamoja na hatua nzuri ambayo tumeshaifika, nikasema kwamba nitaeleza haya ili baada ya pale muweze kuwa na kikao kazi kwa ajili ya kutoka na kitu kikubwa zaidi.
Kwa niaba ya mrajisi msaidizi mkoa wa Tabora Jaruf Juma Magubiko, wanapokea mfumo huu na kuahidi kusimamia kikamilifu.
Sisi tutatekeleza maagizo yote ambayo mrajisi ametuagiza, na kwamba sasa hivi tunaendelea kujadili mpango huu ili tutoke na jambo ambalo litaweza kusaidia, ambalo litaleta ufanisi katika vyama vyetu vya ushirika. Lakini tunasema mwanzo ni mzuri kwa sababu vyama vimeendelea kuitikia, na sasa hivi bado tunaendelea na uhamasishaji wa hivi vyama viweze kuingia katika mfumo huu. Na baada ya hapo, lakini tunawashukuru sana wenzetu wa Wakandi kwa kuweza kutushika mkono na kuweza kuvisaidia hivi vyama. Kama sasa hivi wameweza kutukabidhi kitendea kazi kwa maana laptop, wametukabidhi laptop ambazo nimezipokea mimi mwenyewe kwa niaba ya ofisi ya mrajisi mkoa wa Tabora, ambazo zitasaidia kusaidia utunzaji wa kumbukumbu na utoaji wa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zinahusiana na hizi SACCOS zetu ambazo tunaendelea nazo pamoja na shughuli nyingine.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.